Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. At-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fima iftadat bih. Tilka hududullahi fala ta'taduha waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hii aya tulionayo kwamba at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Maana ya talaq asili yake ni intilaq, bimaana at-taharrur, yani ni kuondoka na kuwa huru. Ni kama kwamba mwanamke anapokuwa kaolewa anakuwa ana pingu zimemfunga kumzuia, yani hayuko huru uliokuwa ni uhuru kamili wa kufanya anavyotaka, bali mume anakuwa ni kikwazo kwake yeye. Kwa hivyo inapokuja talaka, maana yake ni kumwambia kwamba khalasi, umefunguliwa, uko huru, ondoka, tafuta mume mwingine. Kwa hivyo atalaqu, hiyo talaka ambayo tumeambiwa hapo mwanzo, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, kwamba wanawake watajisubirisha nafsi zao qur'u tatu. Mara ngapi kwa mume mmoja anatakiwa akae? Eda zitakuwa ngapi? Anaambiwa kwamba talaka ni mara mbili, yaani talaka rejea. Na tujue kwamba tunaposema talaka rejea ni mwanamke ambaye kaingiliwa. Ambaye hajaingiliwa tushasema kwamba huyo hana nini, kaingiliwa na mumeo nakusudia, eh? Huyo anakuwa hana eda, hana kurejea, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi mlioamini, mtakapooa wanawake halafu mkawaacha kabla ya kuwagusa, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, basi hamna nyinyi juu ya wao eda ambayo watawakalia. Kwa hivyo mwanamke tunayemzungumza talaka rejea mara mbili ni yule ambaye kafunga akdi halafu mume wake akamuingilia, huyu atakuwa na talaka rejea mbili, ya kwanza na ya pili. At-talaqu marratani, talaka ni mara mbili, sio tatliqatani, sio kwamba talaka ni mbili. Talaka zenye rejea ni mbili. Alikuja sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anasema talaka ni mbili, at-talaqu marratani, mara mbili. Sasa ya tatu iko wapi wakati sisi tunajua kwamba talaka ni tatu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya tatu ni fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Hii ndio ya tatu, kwa maana talaka ambayo una uhuru wa kumrudia mkeo ni mbili. Sasa katika hizo mbili kushafikia ya pili, basi fa imsakum bima'ruf, ukae naye kwa wema, yani kama unataka awe ni mkeo basi ukae naye kwa wema, au tasrihun biihsan, au umuache kwa nini? Kwa ihsan.
Talaku marratan. Turudi hapo hapo, talaka ni mara mbili. Hapa maulamaa wametofautiana. Je, iwapo mtu, Mwenyezi Mungu anasema talaka ni mara mbili, iwapo mtu atamuacha zote mbili kwa pamoja au akamuacha zote tatu, akampiga talaka tatu, akamwambia mkewe kwamba nimekuacha talaka tatu, nimekuacha talaka tatu kwa mpigo, au akamwambia nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha tatu, akiwa na maana kwamba hizi ni talaka tofauti, hukumu yake ni nini? Je, maana yake ni hukumu kwamba tayari zote zimetokea au hapana? Jumhurul ulama, yani maimamu wote tulionao wanne na wengine, wanasema talaka tatu ni tatu. Ikiwa mtu kampiga talaka tatu, basi zote ni tatu, hakuna kwenda na kurudi. Baadhi ya maulama akiwemo Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na wengine wanasema talaka tatu zilizotokea kwa pamoja maana yake ni talaka moja na sio tatu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu katwambia at-talaqu marratani, katwambia ni mara mbili. Maana yake itoke moja urejee, halafu itoke nyingine urejee. Hii ndiyo mara, na sio kusema kwamba uzipige zote kwa mpigo. Haiangaliwi idadi, inaangaliwa mara ambazo umeacha. Na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umar fi ula sanataini alawwalain, yani thalatha tatliqat bimaana talaqin wahid. Ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Abu Bakar na miaka miwili ya mwanzo ya Umar bin Khattab, talaka tatu ilikuwa inahesabiwa kwamba ni talaka moja. Lakini baadaye Umar akasema watu wamelichukulia hili jambo kwa haraka, wanalitaka kwa haraka. Yani mtu kapangiwa talaka tatu, anaona kwamba zinachelewa, akazichukua kwa haraka, jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaleta kwa manufaa yao watu, ili mtu apate kujifikiria baada ya talaka. Kipindi hicho cha eda, maana yake kinampa nafasi mwanamume, kinampa nafasi mwanamke wafikirie upya ili kuirudisha ndoa. Sasa wao wamefanya haraka, kwa hivyo kama wamefanya haraka, kwa nini tusiipitishe? Akaamua Umar kuipitisha kwamba talaka tatu ni tatu. Lakini Mtume Abubakar na miaka yake miwili ya kwanza ilikuwa talaka tatu kwa mpigo, maana yake ni moja, ili kumtia adabu. Maana yake wengi tunakosa adabu tukishakuwa na watoto wa watu. Kwa hivyo akizitaja tatu, naambia umemaliza tatu, umemaliza, ni talaka tatu, huna chako tena bwana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia at-talaqu marratan, talaka yenye rejea ni mara mbili. Talaka yenye rejea, kwa maana talaka iko aina mbili. Kuna at-talaqu raj'i, talaka rejea, wa at-talaq al-ba'in Albain maana yake ndio ya kumaliza, kwamba hakuna tena kaifia ya kurejeana, haipo. Na hii bain inagawika sehemu mbili. Kuna bain bainuna sughra na bain bainuna alkubra. Ile ambayo inamaliza ya kwanza, kuna ndogo halafu kuna na kubwa. Ndogo nayo inagawika sehemu nne, ziko aina nne. Yaani tofauti baina ya kubwa na ndogo ni kwamba hii ndogo kuna njia ambayo unaweza ukamuoa bila ya kuolewa na mwingine. Ni kwamba baada ya kumuacha eda imekwisha, basi unaweza ukamuoa bila ya kuolewa na mwingine. Ama bainuna al-kubra, ile mpaka aolewe na mume mwingine ndiyo upate nafasi ya wewe kuweza kumuoa tena, sio kumrejea, kumuoa. Aina nne ni zipi? Ya kwanza ni yule mwanamke umemwacha talaka moja au mbili, ukamuacha mpaka eda ikamalizika, hukumrejea. Hapa baada ya eda kumalizika, unaruhusiwa uende ukachumbie, ulipe mahari, yani mpaka ukubaliwe of course, halafu uoe ndoa mpya, ndoa mpya. Kwa hivyo inaruhusika. Aina ya pili ni yule mwanamke ambaye umemuacha hukumuingilia, unaruhusiwa tena uchumbie, halafu uoe upya. Mwingine ni mwanamke ambaye kaachwa wapi? Kwa kadhi. Mwanamke aliyeachwa kwa kadhi, huna nafasi wewe ya kumrejea mpaka urudi kwa kadhi, uende ukarejeshewe upya, uende ukarejeshewe upya. Aina ya nne ndiyo ambayo tutaizungumzia katika aya hii pia, ni khulu. Mwanamke ni kujivua yeye mwenyewe, yaani anajivua ndoa. Kwa maana gani? Anakulipa mahari yako, unamuacha huyu, huwezi tena kumrejea mpaka uende ukamchumbie na umlipie mahari na ufunge ndoa upya. Hao ni aina nne. Ama bainuna kubra ni yule uliyemwacha talaka tatu, ikimalizika eda yake huwezi kumrejea mpaka aolewe na mume mwingine na tendo la ndoa lipatikane, ndiyo wewe uruhusiwe tena kumuoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Sasa kama una nia ya kufanya islah na kuyafanya maisha yawe mazuri, uendelee naye, Mwenyezi Mungu anakuambia fa imsakum bima'ruf, basi ni kumkamata kwa wema. Yani ni imsak maana yake ni kukamata kwa mkono, ni kama kwamba ulipomwacha ni kwamba katoka kwenye mikono yako, sawa. Kwa hivyo unafanya nini? Unamkamata tena kumrudisha mikononi mwako bimaruf, yani kwa kile ambacho watu wanajua kwamba huu ndio wema, kwamba hivi ndio mtu anavyokaa na mke, mume na mke ndio anavyokaa. Kwa hivyo hivyo ndio ukae naye. Ama kama nia yako ni kuja kumdhalilisha, kuja kumpiga, kuja kumtesa, kuja kumfanyia ovu lolote lile, basi au tasrihun biihsan, au kumwacha kwa ihsan. Tasrih maana yake ni kumwacha awe huru. Kumwacha awe huru nini? Usimrejee, muache eda imalizike, awe huru, aolewe na kwengine. Baadhi ya maulamaa wamesema kwamba umpige na ya tatu. Sahihi ni kwamba ni kumwacha Eda imalizike, kwa sababu unapomchapa ya tatu maana yake hujipi tena nafasi ya kufikiri. Hapana, muache, usimrejee baada ya talaka ya pili, usimrejee. Halafu ukiangalia utakutia fa imsakum bima'ruf, kumshikilia mke ambaye umemwacha bima'ruf, yani kwa vile ambavyo inajulikana katika jamii ya Kiislamu kwamba mtu anakaa vipi na mkewe bima'ruf, yani ni jambo jepesi sana. Lakini kumuacha mke unatakiwa ufanye ihsan. Ihsan maana yake ni kufanya zaidi ya yale yaliyokuwa ni wajibu kwako, yani ni kumfanyia wema, maneno mazuri, kama una zawadi umpe, kama una yani aondoke hali ya kuwa hali yake imetulia kuliko unapomrudisha. Wema wote ulionao wakati mke unamwacha, ndiyo ambapo unatakiwa ufanye kwa mke yule, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, famatuhunna, basi wastarehesheni wale wanawake mlio nini, yani muwape kufuta machozi, wasarihuhunna, na muachie huru, sarahan jamila, uachiaji uliokuwa ni mzuri kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Wewe ni binadamu na yeye ni binadamu. Shekhe, unaweza ukaoa wake wanne watano, lakini wote usikutie ulioyakuta kwa mke wako huyu uliyemwacha. Sasa je, kama umemuondosha pale kwa kejeli na dharau na matusi, ukataka umrejee tena, itawezekana? Haitowezekana. Wewe mwenyewe roho itakusuta kwamba la, kwa hivi nilivyomfanyia unyama niliyomfanyia, kweli naweza nikienda tena akanikubali? Na yeye mwenyewe kule anaapa kwamba kwa yule ni bora nibakie maisha yangu nisiolewe tena. Na wajua watu hao ambao wamewadhalilisha wake zao wakaoa visura wengine, naona, lakini waliokuwa wakiyapata kwa wake wale hawayapati kwa hawa visura. Imebakia ni sura, ni umbo sawa, vyote vizuri, rangi nzuri sawa, lakini kuna maalumu mambo huyapati, unataka na yeye hajaolewa, lakini anasema kwa wewe hapana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uovu uliokuwa umemfanyia, umekwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekwenda kinyume na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.